Naam, tunaanza movie yetu nao bidada anayefukuzwa na kichaa. Dada anajaribu kumfukuza ila kichaa kamganda kweli kweli. Anamuita mke wake huku akitoa pesa ya kumuhonga. Ukute kuna mwanaume ambaye bado akiambiwa atume na ya kutolea ananuna. Ikiwa hata kichaa huyu anajua mwanamke ni matunzo. Yule kichaa alimganda hadi binti anapokaa. Aliingia ndani kwa haraka sana mpaka rafiki yake akashtuka. Alikimbia mlango na kuweka komeo. Rafiki yake akimuuliza, "Wewe vipi bwana? Mbona unatoka mbio kama unayefukuzwa na kichaa?" Ndio ni kichaa, nimekutana naye hapo barabarani. Yeye ameniganda hata sijui kwa nini. Eti ananiita mimi mke wake. Baada ya rafiki yake kusikia vile aliangua kicheko. Binti hata akamuuliza, "Unacheka nini kwani?" Rafiki yake alimwambia kuwa anachekesha sana. Eti hataki kumwogopa kichaa namna ile. Yule dada alianza kulalamika, kwa nini wanaruhusu hao vichaa wanakuwa wanarandaranda hapa mitaani? Akiwa bado hajamaliza kuongea, yule rafiki yake alimkatisha na kumwambia kwamba hakuna vituo vinavyoweza kuwatosha vichaa wote. Alimtuliza akimwambia huenda hatakutana tena, hivyo achane na hayo mawazo. Yule binti alimuelewa, akamwambia mwache kwanza aende akaoge. Anajihisi mchafu kutokana na yule kichaa amemgusagusa. Rafiki yake alianza kumtania akicheka, mke wa kichaa, ndoa yenu ni lini? Yule binti naye akionekana kukeleka. Huku kwa nje tunamuona yule kichaa anafukuza watu. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini wengine anawafukuza, ila huyu binti akimuona anamkimbilia na kudai ni mke wake. Na majibu ya maswali hayo utayapata endapo utaungana nami mwanzo hadi mwisho. Movie ni The Mad Sings, inapatikana kwenye YouTube channel ya Oluchi Afundu TV. Bonge la movie. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, usikose kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Na unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Mida ya jioni yule dada akiwa amekaa na rafiki yake, walimsikia yule kichaa akiwa anaimba, ila hawakuwa wanajua ni nani. Walianza kuulizana atakuwa ni nani anaimba usiku ule. Yule rafiki yake akakiri kuwa mtu anayeimba na sauti nzuri. Yule dada akawa ametoka na kwenda kumwangalia. Alikuta ni yule kichaa akiimba nyimbo ya P Square iitwayo No One Like You. Mida ya asubuhi naye akiwa anajiandaa anaelekea kazini, akawa anaimba ile nyimbo. Rafiki yake alipotokea, alimuuliza, ushaanza kumpenda? Mbona unaimba nyimbo hiyo? Yule dada kwa mshangao akasema, jamani, nawezaje kumpenda mtu nisiyemjua? Yule dada aliendelea akisema kwamba nyimbo ni nzuri na jamaa alivyokuwa akiimba aliipatia sana. Rafiki yake alimwambia kuwa anamuelewa na alikuwa akimtania. Akiwa tayari kuondoka alimkumbusha akitoka kazini asisahau kupitia matunda. Mida ya baadaye alipotoka kazini akawa amepita kununua yale matunda. Yule kichaa alipomuona akaja taratibu nyuma yake huku akinyata. Alipomgusa yule binti akageuka. Jamaa likamtandika busu mara moja. Alivyoanza kupiga mayowe jamaa lilimwachia. Binti akadondoka. Alinyanyuka pale mbio na kukimbilia ndani ya gari, huku yule kichaa akimfuata na kudai waendelee kukisi. Binti aliasha gari na kutoka pale faster, huku yule kichaa akikimbia nyuma ya gari na kumuita mke wake. Alipofika nyumbani alipitiliza moja kwa moja hadi bafuni kwenda kutema mate. Rafiki yake akawa bado anamshangaa na kumuuliza kuna nini. Yule binti akamwambia, amenikisi, amenichumu jamani, amenichumu. Nani amekuchumu? Usiongee. Alivyotaja kwamba ni yule kichaa, rafiki yake mwenyewe alijihisi kinyaa. Nilikuwa najaribu kununua yale matunda, akaja ghafla na kunikisi. Rafiki yake hadi anapiga kelele utazani yeye aliyebusiwa. Alianza kumtuliza akimpa pole. Yule binti akawa anaendelea kulalamika. Rafiki yake naye alisema kwamba sio kitu kizuri, huenda anawafanyia hivyo hata wanawake wengine. Na kwa nini anaendelea kuita mke wake? Mimi sijui, yani sijui hata kwa nini ananifanyia hivi. Wakiwa bado wanaongea alionekana kama mwenye kutaka kutapika huku akimbilia bafuni. Rafiki yake akamtaka aoge na ajaribu kuswaki. Kitu ambacho kinashangaza, yule kichaa sio mtu wa kuwavamia watu au kuwa na ugomvi. Anachokifanya tu yeye ni kuzuruazurura pale mtaani. Kuna hii siku tunamwona yule kichaa akiwa anafukuziwa na ikimbilia kule ambapo anakaa yule binti. Yule binti akiwa ndani na rafiki yake wakasikia mtu ambaye anapigwa kwa nje. Yule binti alipoulizwa kwa mshangao, rafiki yake akasema labda ni watu watakuwa wanagombana. Yule binti alinyanyuka na kuchungulia, akagundua kwamba wapo wanagombania mbele ya geti lao. Alipomwambia rafiki yake naye alisimama na kuja kuangalia. Huyo akatoka mbio. Yule binti naye akamfuata. Walipofika nje na kugundua kwamba ni yule kichaa anayepewa kipigo, walianza kumtetea wakiuliza amefanya nini. Wakaambia kwamba ameiba mkate. Binti aliyechukulia mkate akawa anabonga sana. Wale mabinti wakamwambia, si unaona mkate nakula, huenda alikuwa na njaa. Hebu achane naye bwana. Wale watu walipoondoka, yule binti akamshika na kutaka kumnyanyua. Jamaa alipomwona nikasema, oh mke wangu. Oh ndio umenisaidia. Kichaa anaendelea kula mabaki ya yule mkate akimuita. Walimchukua na kumpeleka ndani, wakampa chakula. Yule binti alimletea maji ya kunywa. Rafiki yake akasema akimaliza kutumia hicho kikombe ukitupe. Yule binti yeye alianza kumwonea huruma, akisema anaonekana ni kijana mzuri, hivi atakuwa alipatwa na nini? Rafiki yake alianza kuponda akisema, unadhani nini? Hayo ni madawa ya kulevya, wanashindwa kuacha kabla hawajaharibikiwa. Rafiki yake yeye alianza kuuliza maswali ya msingi kama atakuwa na familia. Yule rafiki yake anaendelea kuponda akisema hasidhani, angekuwa na familia wangemchukua. Alipomwangalia rafiki yake na kuona anamwonea huruma, rafiki yake alianza kumwambia, wewe nakujua na huruma zako, usidhani ataendelea kukaa humu ndani, akimaliza kula aondoke. Upande wa pili tunamuona huyu mama akimchapa huyu mfanyakazi. Anamtukana akimwambia unashindaje kazi moja tu ya kumwangalia mtu? Hivi alitoroka torokaje? Huyu mama anaitwa Agnes, ndio mama yake na yule jamaa kichaa.
Huyu jamaa alipewa kazi amchunge yule kichaa asitoke pale nyumbani, ila kama unavyoona kazi haiwezi. Upande wa yule binti tunamuona akimwambia yule kichaa aondoke, ila kichaa mwenyewe hataki. Amegoma kutoka mle ndani hadi amekaa kabisa ili amhakikishe kwamba hatoki. Yule binti akiwa bado analalamika, rafiki yake alikuja anamfagia akimwambia kwamba asipotoka atampiga. Yule kichaa alianza kujificha nyuma ya mgongo wa yule dada akimwambia rafiki yake kwamba ni mchawi. Yule dada alimuomba rafiki yake atulie kwanza, akasema hapana, huku unambembeleza sana. Ugomvi ulipozidi, yule dada alimfungulia mlango na kumtaka aondoke. Yule kichaa akasepa. Rafiki yake alianza kulalamika akidai kwamba amekalia kochi lake, hivyo afanye iwezekanavyo alisafishe. Nikimuona tena hapo humu ndani nitamfanya kitu kibaya. Pumbavu. Upande wa mama Agnes tunamwona akiwa na binti yake Linda. Linda ni dada yake na huyu jamaa ambaye ni kichaa. Huyu jamaa anaitwa Nathanaeli na anatokea kwenye familia ya kitajiri. Na haya yote amefanywa na baba yake mdogo anayetaka kuwadhulumu mali walizoachiwa na marehemu baba yake. Kila ifikapo usiku, yule kichaa hujaga kwao na yule binti na kukaa getini huku akimwimbia. Kuna hii siku aliendelea kuimba hadi yule binti alipotoka. Alipofika pale, yule kichaa alianza kumwambia kwamba yeye ni msanii mkubwa sana nchini Nigeria. Kina Burna Boy, Wizkid na hao kina Don Jazzy hawasogei kwake. Yule binti alianza kukubaliana naye akisema ndiyo, najua we ni mkali sana. Yule kichaa anamwambia mimi ni mbuzi, yani mimi ni goti mwenyewe. Me. Yule binti alianza kumbembeleza akimwomba aingie naye ndani, maana ni usiku na kuna baridi sana. Waingie ndani akalale, atampa kitu cha kujifunika. Jamaa alionekana kukataa, akiendelea kusema kwamba yeye ni mbuzi. Me. Binti alijitahidi hadi kuanza kumuonyesha kwa ishara. Mwisho yule kichaa alikubaliana naye na kuingia ndani. Binti wa watu alimkaribisha hadi ndani. Akiwa amekaa kwenye kochi, kichaa wetu alishukuru na kuonekana kufurahi. Alipojilaza tu, yule dada akaanza kumwambia, utalala hapa usiku huu, kesho asubuhi utaondoka bila kuleta tatizo. Sawa? Aliendelea kuongea hadi alipogundua kwamba mshikaji tayari ameshasinzia. Alipoingia chumbani kumchukulia blanketi, rafiki yake akaanza kulalamika, unamletaje kichaa humu ndani? Hivyo una akili? Yule binti anajaribu kumweleza kwamba hatafanya kitu kibaya chochote, ila rafiki yake hamuelewi. Anasema kwamba anaweza akawabaka au akawaua. Rafiki yake alionekana kukeleka na kusema kwamba hawezi kumruhusu kulala mle ndani. Alitoka ghafla na kuelekea sebuleni. Alipofika akamkuta jamaa ameshasinzia, naye mzee Huruma akamtembelea. Yule binti akiwa bado anamfunika, ni kwa huu usiku tu, asubuhi mapema aondoke. Sawa? Alitoka kwa hasira na kuelekea chumbani, huku yule binti akiendelea kumfunika vizuri. Upande wa pili huku wakina Nathanael, babake mdogo anazidi kuja kuwakosesha amani, akidai eti anataka kujua Nathanael anarudi lini, maana alimdanganya kwamba jamaa alisafiri. Ambacho akijui ni kwamba huyu jamaa anajua kila kitu, maana yeye ndio chanzo cha ule jamaa kuwa kichaa. Yule mzee alitoka huko akiwa amewachia ujumbe uliowakatisha tamaa, akisema kwa kuwa Nathanael hajibu barua pepe zake, kamati ya kampuni imeamua kumnyang'anya cheo chake, hivyo kampuni itakuwa inamilikiwa na huyo mzee Mr. George. Alipofika nje alikutana na ule jamaa aliyepewa kazi ya kumlinda. Jamaa anaitwa Jack. Mzee George anamuuliza, hivyo alikupa kiasi gani ili uendelee kukaa kimya? Jack alijibu kuwa hakuna cha kuongea, ashamwambia jamaa amesafiri kwenda nje. Huku Jack na George wakiendelea kuongea, kwa ndani tunamuona Linda na mamake wakionekana kuwa kama watu waliopoteza tumaini, maana kakake na Linda isipopatikana yule mzee atachukua kampuni. Mzee George aliendelea kumdadisi akimwambia anataka shilingi ngapi ili aweze kumpa siri zote. Jack aliendelea kukanusha akisema hajui chochote. Baada ya mzee George kuondoka, tunamwona Jack akiwa ndani kwa Madamu Agnes huku akidai mshahara. Madamu Agnes alianza kumtukana akidai ameshindwa kazi na anakuja kuomba mshahara. Alimwomba toke nje haraka iwezekanavyo. Kwani wewe ni kiziwi? Nimesema toka nje. Jack akiwa ametoka na hasira, Linda alimfuata, akaanza kumbembeleza akimwambia kuwa mamake anapitia mengi, hivyo ajitahidi kumuelewa. Jack alilalamika akidai ana familia inayomtegemea. Linda alimwambia kuwa anamuelewa, anachomwomba wasaidie kaka yake apatikane na anamwahidi kila kitu kitakuwa vizuri. Alipokubaliana naye, Linda alionekana kushukuru sana. Jack akaaga na kuondoka. Yule binti ameanza kumpenda yule jamaa kiasi kwamba ameanza hata kumpelekea chakula. Kichaa wetu Nathanael alianza kutabasamu akionekana mwenye furaha huku akifurahia chakula alicholetewa na yule binti. Sehemu zote bwana, kuna watu wenye tabia kama za huyu mshikaji. Afu watu wana tabia mbaya, mimi siwapendi kabisa. Kuna hii siku Nathanael akiwa anapita pita mtaani kwa demu wake, huyu jamaa alianza kumtupia mawe. Nathanael alijikausha, ila jamaa akaendelea. Hali ilipozidi, Nathanael alimfuata na kuanza kumpa kipigo. Watu walipotokea moja kwa moja walianza kumpiga Nathanael bila hata kujua imekuwaje. Nathanael baada akiwa anaendelea kula kipigo, yule binti akawa ametokea. Aliingilia kati na kuanza kuomba msamaha. Wajamaa wanataka kuendelea kumpiga, binti akawa anawakataza. Alipomchukua na kumpeleka kwao, yule rafiki yake aliendelea kulalamika. Yule binti akasema kuwa hangeweza kuacha amuue. Binti wa watu ana roho nzuri hadi anamkanda. Ile rafiki yake hamuelewi, bado anaendelea kumgombeza. Baada ya siku, Jack alimfuata Mrs. Agnes na kumwambia kuwa amepata tetesi jamaa kuna mahali anapatikana, ila amekuwa mtata, hivyo anahitaji watu wa kuongozana naye.
Mrs. Agnes alipingana na lile wazo, akasema kwamba wataenda wote. Hivyo jamaa akimuona hataweza kuleta vurugu yoyote. Tunaona tayari wameshaingia mitaani wakizunguka na kumtafuta. Huku Nathanael alipo kwa yule binti, amemwambia aende akaoge, ila mshikaji anatoka kidai maji ni ya moto sana. Yule binti akamwambia sawa, hebu tuende nikakusaidie. Wao akiwa bado wanaendelea kutafuta, upande wa pili tunamwona yule binti akiwa amempeleka Nathanael kwa kinyozi. Anamtuliza tuliza akimwambia kinyozi anataka mtengeneze au na muonekano mzuri. Waliendelea kutafuta hadi giza likatanda. Mrs. Agnes akiwa biza anachezea simu, kwa bahati nzuri alinyanyua macho na kumwona Nathanael akiwa na yule binti. Jackie naye alikuwa ametoa kidogo. Mrs. Agnes akaanza kumuita. Aliendelea kumuita bila mafanikio. Akaja kutoka yule binti na Nathanael wakiwa tayari wameshasepa. Alirudi nyumbani akiwa amechoka sana, huku akijilaumu, akimwambia Linda kuwa amemuona kaka yake, ila hajafanikiwa kumleta nyumbani. Linda anaendelea kumpa moyo akimwambia kwamba ipo siku. Yule binti ameshamnunulia nguo Nathanael. Mshikaji kavaa na kupendeza. Wanaonekana kufurahi kwa pamoja. Wakiwa wanaimba, Nathanael aliinuka. Remote ameishika kama mic huku akiimba. Amenikumbusha enzi za Top in Da ndani ya movie ya Girlfriend. Akiwa saluni alichukua kichanuo na kuanza kuimba. Rusha mikono yako hewani kama unapenda ifani. Watu wanaojua watakuwa wananielewa. Watoto wa 2000 tusitafutane. Asubuhi iliyofuata yule binti alimwambia rafiki yake kuwa anataka mpeleke hospitalini. Yaani yule binti ashambatiza hata jina, anamuita Ken. Sema yule rafiki yake anaendelea kupingana naye akimwambia kwamba hajui anachokifanya. Waliporudi nyumbani jamaa alilala sana hadi yule rafiki yake na yule binti akaanza kuuliza. Yule binti akamwambia kuwa amelala kutokana na dawa alizompa huko hospitalini. Rafiki yake aliendelea kulalamika akiuliza kwa nini amemrudisha nyumbani ikiwa huko ndo angepata msaada zaidi. Yule binti alijibu kwamba anataka kumhudumia yeye mwenyewe na alichokisema anakimaanisha, maana unaona hata kumpa chakula sio kazi ndogo. Mida ya usiku jamaa akiwa amelala alianza kujigeuzaguza kama mtu anayeota ndoto mbaya. Alishtuka ghafla huku akionekana mwenye uoga mkubwa. Alianza kuzunguka mle ndani akiita jina la muuaji, akisambaratisha vitu mle ndani akiendelea kuita jina la muuaji. Ghafla yule binti alitokea na kutaka kumshika eti atulie. Jamaa alimsukuma akaangukia kwenye kochi, akatoka zake mbio. Alipotaka kumfuata rafiki yake alimshika. Unataka kufanya nini? Kwani umerogwa? Mwache aondoke. Nilikwambia haya yatatokea, nilikwambia. Baada ya siku tunamwona yule binti akiwa ameshikilia moja ya nguo jamaa aliyoiacha, huku akikumbuka matukio yote ya huko nyuma. Yaani anajisikia vibaya kana kwamba amepoteza mtu aliyependana kwa miaka mingi. Yaani kila kitu alichokifanya kinajirudia. Aisema mapenzi yana nguvu, najua hapo kuna mtu atakuwa haelewi, ila ukishapenda ndugu yangu huambiliki. Leo tunamuona Mrs. Agnes na binti yake Linda wameamua kutoka wenyewe na kwenda kumtafuta Nathanael. Wanauliza uliza kila wanayekutana naye. Jamaa fulani aliwaambia kwamba jamaa huwa anakujaga mtaa huo na analeta fujo sana. Walipopita, rafiki yake na yule binti akawa amemfuta yule jamaa na kumuuliza alikuwa anaulizia nini. Jamaa akamwambia kwamba alikuwa anamuulizia Nathanael. Rafiki yake na yule binti alianza kuwaita akiwafuata kwa nyuma. Alipowafikia moja kwa moja aliwapeleka nyumbani. Walipofika nyumbani walimkuta yule binti akiwa amenyong'onyea kabisa. Mama Nathanael aliwaambia kuwa mshikaji alitoka asubuhi kwenda mazoezini. Mama yake akapigiwa simu na kuambia kuwa mtoto wake amepata ajali. Toka siku hiyo jamaa akili yake ikawa haiko sawa. Ila baada ya siku alitoroka nyumbani na kuingia mitaani. Walimwahidi kwamba atarudi na akirudi watampa taarifa. Aliwashukuru sana, akawachia namba akiwaambia akitokea tu ampigie. Upande wa Nathanael akiwa anarandaranda mitaani, anakutana na babake mdogo Mr. George mwenyewe. Mr. George alipomwona alipaki gari na kumfuata. Akamwambia kuwa wiki ijayo ndo atafanywa CEO na hana chochote cha kufanya. Nathanael anaweseka, akionekana kama mtu anayepata kumbukumbu fulani hivi. Huku babake mdogo akiendelea kumtambia, akimwambia baada ya kufanywa CEO atamfukuza dada yake na mama yake katika nyumba iliyoachwa na marehemu baba yake. Pia achukue kila kitu alichonacho, na Nathanael hana cha kufanya. Mwishowe Nathanael alikumbuka, kaanza kumuita muuaji. Anamuita muuaji, huyu mzee naye akimuita kichaa na kwenda kupanda gari ili watu wasitokee. Nathanael aliendelea kusema muuaji, akaenda hata kuchukua mawe ila hakuweza kumrushia. Mzee George alipanda gari haraka. Nathanael aliendelea kung'oa kwenye kioo akiita jina la muuaji. Mzee George akawasha gari na kuondoka. Mida ya jioni tunamwona Jack akiwa na mzee George. Yule mzee akasema nafurahi jamaa amekuja upande wake. Alimwamuru aende akamuoe jamaa. Jack naye aliahidi kumuoa usiku ule ule. Walipeana mkono ishara ya kwamba amekubaliana. Mzee akaondoka zake. Yule binti na rafiki yake baada ya kugundua kwamba Nathanael anatokea kwenye familia ya kitajiri, yani hawakuamini. Rafiki yake anaanza kuongea maneno mazuri kuhusiana na Nathanael. Yule binti yeye anawaza atampata wapi? Yaani anajisikia vibaya kiasi kwamba hawezi kutulia. Alitoka na kwenda kumtafuta. Rafiki yake naye akamfuata. Mida ya usiku Jack alimvizia jamaa anapolala. Akamlukia na kuanza kumkaba koo. Kwa bahati nasibu Nathanael aliweza kujikwamua. Akiwa bado na hema hema huku akikohoa kohoa, Jack aliinuka na kuchukua ligogo na kumpiga nalo kichwani. Nathanael alipoteza fahamu. Jack akadhani amemuua. Alichukua video kwa ajili ya ushahidi wa kumpelekea Mr. George.
Akaondoka zake. Yule binti na rafiki yake waliendelea kutafuta hadi usiku. Wanajaribu kumuita majina yote, Ken, Nathanael, ila jamaa hapatikani. Rafiki yake alimwambia, bwana, hatuwezi kumpata, hebu turudi zetu nyumbani bwana. Yule binti akamwambia ikiwa amechoka arudi nyumbani, ila yeye ataendelea kumtafuta hadi ampate. Rafiki yake aliendelea kulalamika, angalia tumemtafuta tangia mchana mpaka usiku huu hatujampata, utamtoa wapi wewe? Ghafla yule binti akawa ameona ile t-shirt ya jamaa, akasema hii ni nguo yake. Waliendelea kumtafuta bila mafanikio. Waliporudi nyumbani, kumbe jamaa alipozinduka alijikongoja akakimbilia kwao. Walipofungua geti walimuona alipokuwa amelala, wakamkimbilia. Kwa woga walidhani amekufa, wakisikiliza mapigo yake ya moyo. Yule rafiki yake alikimbia ndani kuchukua simu ili aweze kutoa taarifa. Siku iliyofuata tunamwona yule jamaa akiwa kwa wale mabinti wamemtoa hospitalini. Rafiki yake akamshauri ampigie mama yake na dada yake ili waje kumuona, huenda wao watajua namna gani ya kumsaidia zaidi. Mrs. Agnes na binti yake walipofika pale waliwashukuru sana, wakaomba wasaidie aendelee kukaa pale, maana walimfanyia vile wanaweza kumfuata hata nyumbani kwao, hivyo atampa taarifa hata daktari wake au anamfuata pale. Yule binti alikubali, akasema jamani mshikaji wake, hivyo yupo tayari kuendelea kuishi naye. Mrs. Agnes na binti yake waliendelea kumshukuru sana. Walipofika nyumbani, Mrs. Agnes alimuuliza binti yake ikiwa amejaribu kuwasiliana na Jack, maana amejaribu kumpigia simu hapatikani. Lina alimwambia mama yake kuwa anahisi Jack atakuwa amegeuka, maana siku za karibuni alimuona akiwa na baba mdogo wake. Mama yake alianza kuunganisha doti, akagundua kwamba kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Yule binti anaendelea kumjali mshikaji, yani kwake ni kama mtoto. Akimlaza naye ulala pembeni akiendelea kumuongelesha. Hata akiwa amekaa sebuleni huwa anamuongelesha, akimuonyesha picha za familia yake na marafiki zake pia. Baada ya siku mbili tatu, tunamwona Jack akiwa amekutana na Mr. George. Alipomuuliza ilivyokuwa, jamaa akamwambia kuwa amemaliza dili. Mzee alimuomba uthibitisho. Jack bila kuchelewa alichukua simu na kumuonyesha video. Baada ya kushuhudia, mzee alifurahi na kutabasamu. Akamwambia kuwa atamtumia malipo yake haraka iwezekanavyo. Walipoagana Jack na kugeuka, Mr. George alichomoa bunduki na kumuita Jack. Jack alipogeuka, alipigwa moja la kichwa, akaanguka chini na kupoteza maisha. Mzee alimtaka radhi, akamwambia kwamba ilikuwa ni biashara, watakutana tena. Watu ni wakatili, hatari sana. Siku iliyofuata Mr. George alimfuata shemeji yake Mrs. Agnes na kumtaka alete maiti ya mtoto wake amzike. Mrs. Agnes alimuuliza ikiwa yupo sahihi na anachokiongea. Mr. George akasema, wewe unaficha ficha ila mimi najua kila kitu. Pamoja na Mrs. Agnes kugundua kwamba jamaa atakuwa anahusika, hakufanya chochote. Aliendelea kumwambia kwamba mtoto wake yupo safarini. Mr. George aliondoka akimkumbusha kwamba baada ya siku chache atakuwa mmiliki wa kila kitu. Upande wa yule binti anaendelea kumuuguza jamaa, anamtoa hata nje na kutembea tembea ili apunge ka upepo. Siku hizi jamaa haongei na hafanyi chochote, yupo yupo tu. Ila daktari amesema kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kuna hii siku mida ya usiku jamaa akiwa amelala, yule binti akawa anamsomea stori kabla ya kusinzia. Alimsomea stori nzuri ya mapenzi iliyoandikwa na mwandishi nguli Elia Shadrack Kamangila hadi jamaa akaanza kutabasamu. Yule binti alianza kufurahi sana, akimuuliza unanisikia? Niambie. Alivyokuwa akimuuliza jamaa akawa anaendelea kutabasamu. Yule binti akamwomba atabasamu tena, mshikaji akatabasamu. Basi yule binti akagundua kwamba jamaa anamsikia. Alifurahi sana na kumuita yule rafiki yake aje aangalie. Siku iliyofuata mama yake na dada yake walikuja kumuona. Yule binti akamwambia kuwa daktari wake ametoka muda sio mrefu na ameacha taarifa nzuri ya kwamba jamaa anaelekea kupona. Mrs. Agnes anaendelea kumshukuru yule binti. Akamwambia pia kama hatajali wapo tayari kwenda naye nyumbani. Yule binti kimoyo safi alikubaliana nao. Aliwaacha pale na kwenda kukaa sebuleni. Ghafla Nathanael alianza kumuita mama yake. Wote walishtuka. Mrs. Agnes akisema, ameniita mama, hebu nishike, ni mimi hapa. Yule binti alimkuta rafiki yake alipokuwa amekaa sebuleni na kumwambia kwamba jamaa wanampeleka. Ukweli ni kwamba hajafurahia ila hana namna. Rafiki yake alimweka wazi na kumwambia kuwa anajua ni kiasi gani anampenda, hivyo asijali, ikiwa ni mpango ya Mungu atarudi. Aliendelea kulia huku rafiki yake akimbembeleza. Tunaona tayari akiwa amekaa sebuleni. Yule binti akaja na begi la nguo zake. Jamaa alimuuliza, hivi kweli utaruhusu niondoke bila kusema chochote? Yule binti alishtuka. Jamaa akamuuliza ikiwa nadhani amesahau kila kitu. Alimuweka wazi kwamba anakumbuka kila kitu na maneno aliyokuwa akimwambia. Ndiyo alikuwa hajakaa sawa, ila kwa mbali alikuwa akisikia na kuelewa. Binti wa watu alianza kusikia aibu, maana aliongea mengi kweli kweli. Nathanael alimkumbusha hata alivyomwambia kwamba anampenda na anatamani amwambie akiwa mzima. Mama mtu aliposikia mambo ya kupendana, akamwambia binti yake kwamba ni muda wa kuondoka. Walinyanyuka na kumwaga kisha wakaondoka. Alibaki huku akiumia na kuendelea kulia. Nathanael alipofika nyumbani alimsimulia mamake kila kitu kilivyokuwa. Jinsi gani babake mdogo alimpigia simu na kumtaka wakutane mahali fulani. Kumbe ni mtego, akaja na kumpiga chuma kizito kichwani. Jamaa aliendelea kusimulia hata baada ya siku chache Walivyokutana na babake mdogo kumwambia kuwa akianza kuwa mmiliki atawafukuza mama yake na dada yake kwenye ile nyumba. Alipoulizia kuhusu Jack, maana alikuwa ni rafiki yake, mamake alimwambia kuwa alikutwa sehemu akiwa ameuawa. Historia yake aliiona ikipitishwa mitandaoni baada ya kumpigia simu sana bila kumpata. Baada ya siku, Mrs. Agnes alimuita shemeji yake Mr. George na kumwambia kwamba amechoka kuendelea kugombana. Akiwa hata hajamaliza, mzee George alimkatisha na kusema, nilikwambia leta mwili wa mtoto wangu nimzike. Agnes alimbadilikia na kumuuliza, hivi inakuwaje unadai maiti ya mtu aliye hai? Mzee George alimwambia kuwa kijana wake alifariki na ana uhakika kabisa. Nathaniel alipotokea, mzee George hakuamini. Anaendelea kusema kwamba jamaa amefariki na alishuhudia hilo. Baada ya kutamka maneno haya, Nathaniel alisema, kwa hiyo umedhihirisha kwamba wewe ndio ulituma watu waje kuniua. Mzee anaendelea kumwambia hapana, wewe ni maiti tayari. Jamaa aliwaita mapolisi. Walipofika mle ndani akawaambia wamkamate George. Mzee alipokamatwa na mapolisi aliendelea kusema kwamba akitoka atadili nao. Shemeji yake Agnes alimwambia kwamba tafia huko, hawezi kutoka. Baada ya siku jamaa alienda kumwona yule binti akiwa ametinga suti, mshikaji kapendeza kweli kweli. Baada ya kujuliana hali, jamaa alianza kumshukuru na kumjuza kwamba yuko pale kwa ajili ya kumtoa out. Binti bila kinyongo naye alikubali. Walipotizamana usoni, mboni za macho yao ziliongea au wakajikuta wanakisi. Baada ya siku jamaa alimchukua binti na kumpeleka kwao. Mama yake Nathaniel alionekana kufurahia penzi lao, akisema huenda ni mpango ya Mungu ili mtoto wake apate mwanamke anayempenda kutoka moyoni. Mrs. Agnes na uchokozi akaomba wakisi. Yule binti hadi alishtuka. Wote kwa pamoja walijikuta wakicheka, akimuuliza kuwa anaona aibu. Mtu na binti yake walianza kukoleza wakipiga makofi, wakiwataka wakisi. Jamaa akaona isiwe kesi, akamchumu bibie, huku mama yao akiendelea kufurahia. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Hebu tukutane sehemu ya comment uniambie umejifunza kitu gani. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, niendelee kukumbusha kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.